Ikageuka nyoka. Fimbo za wachawi pia ziligeuka kuwa nyoka. Mkato, kitendo ambacho kilifanyika kwa nguvu za kipepo. Nukta. Nchi ya Misri ilikuwa inajihusisha sana na uchawi. Mkato, mambo yaliyojificha yaliyofahamika na watu wachache ya kisirisiri. Mkato, imani za kuwasiliana na mizimu na uchawi wa kike kama dini ndani ya mabano dhehebu zao. Nukta. Kile kitendo cha fimbo ya Haruni kumeza fimbo zao, kwa hakika Mungu wa Israeli aliwaonyesha kwamba nguvu yake ilikuwa kuu kuliko ile ya miungu ya Misri. Nukta. Katika siku za mwisho za kizazi hiki kabla ya Kristo kurudi, mkato, shetani atafanya miujiza kwa kupitia watumishi wa uongo walioko ndani ya kanisa linaloonekana na kwa kupitia mpinga Kristo. Nukta. Hivyo basi, mkato, waumini wasidanganyike kwamba kila miujiza inayotendeka ni Bwana ndiye anayetenda kazi. Nukta. Amina.
Amina.
Farao aliwauliza
Amina.
Musa, wewe mtoto ndiye kwenda kwenye maji unazungumza gani?
Amina.
Musa akamwambia Haruni, bwana, tupa kitu cha tupa kwanza pale chini.
Amina.
Akatupa kikageuka kuwa nyoka. Farao alicheka sana.
Amina.
Mbona ni mtu wa mtoto? Ilibidi aitwe wakala wake.
Amina.
Wakatupa tufimbo twao nao tukageuka kuwa nyoka.
Amina.
Na Yesu anasema siku hizi za mwisho makanisa mengi sana wakala wa Ibilisi, wakala wa shetani watajinua ndani ya makanisa kufanya miujiza isiyo ya kawaida,
Amina. Amina.
kubadilisha wateule juu wafata sema ni Mungu anafanya.
Amina.
Hawa watu tutawazuia kwa neno,
Amina.
kwa sababu neno ndio kipima maji.
Amina.
Hata wakilihubiri halitakolea.
Amina.
Watakuwa na maneno ya kutunga,
Amina.
watakuwa na ulimi wa sumu,
Amina.
lakini lile neno kwa watakatifu wa Bwana halitakolea.
Makanisa yote sema amina kubwa.
Tutawashinda kwa neno.
Amina.
Hiki sio kipindi
Amina.
cha kumtegemea mtu.
Amina.
Mtu utatembea naye,
Amina.
mtu utazurura naye.
Haiwezekani baba mzee wa Yesu.
Wewe una mume,
Amina.
wewe una mke.
Amina.
Sio kipindi cha kutegemea mchungaji au nabii,
Amina.
wala kwenye kitanda chenu hata kuja kulala,
Amina.
wala kwenye nyumba yenu hata kuja kukaa.
Amina.
Hiki ni kipindi cha kujifanya kuwa wakala wa Yesu tu.
Oh yes.
Ukijifanya kuwa wakala wa Yesu kwa sababu una nguvu ya kuongea naye.
Amina.
Ukimtegemea mtu hawezi kukaa naye ni kwako, na yeye ana bizi ya kwako, na wewe una bizi ya kwako.
Amen.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wakina mama tupige makofi mazito.
Hiki ni kipindi cha kuangalia hata watu wanaohubiri kwenye ma TV, au wanafundisha neno au wanafundisha juu ya kutaka matumbo ya
Amina. Amina.
ule Pentekoste wa kurukaruka, ai muujiza, au nimefanya nini, vile vilishapita na wakati. Sasa watu wanataka kula chakula kizima.
Amina.
Hamuna popote Yesu alipomtabiri mtu matapishi.
Amina.
Hamuna lolote Yesu alipofanya.
Amina.
Aliingia sinagoga akaanza kufundisha neno.
Oh yes.
Mapepo yalimlalamikia.
Amina.
Wewe Yesu wa Nazareti, una nini na sisi? Muda wetu haujatimia.
Amina.
Yesu aliwakanya, msinitaje watu hawanifahamu. Mimi mnanifahamu.
Amina. Amina.
Hiki ni kipindi cha kuwa na Yesu tu.
Amina.
Utatabiriwa mara ngapi?
Amina.
Utakanyaga mafuta mara ngapi?
Amina.
Utalishwa nyama mara ngapi? Kwa sababu sasa huku tunapoelekea makanisa yataanza kulisha na watu nyama, asema ni mkate wa Mungu,
Amina.
kwamba kuleni mwili wangu huu. Sasa wanaenda kuchukua hatujui nyama yenyewe, wataanza kukata kama ni ya mtu kama ni ya nini, kula utapona.
Amina. Amina.
Lakini neno ndio litakufanya kuwa huru,
Makanisa yote piga makofi mazito mazito.
si kwa kupika mayowe ndani ya kanisa, si kwa kuanguka ndani ya kanisa, kwa kuonekana sema una mapepo.
Amina. Oh yes.
Huo ni uongo,
Amina baba mzee wa Yesu.
na mapepo mabaya yaangukaki.
Amina.
Hii yanaanguka, ile ni ile ya vurugu vurugu, lakini yale komponi yale yenyewe machifu yaangukaki,
Amina.
kwa sababu yalimsogelea,
Amina.
yalimshawishi.
Amina.
Geuza mikate, geuza nawe yawe mikate. Uliona ilimkimbia,
Amina.
yalimsogelea,
Amina.
naye akaanza kumtabiri, Bwana, si una njaa?
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Makanisa yote naomba makofi mazuri.